Na wabunge katika bunge la kaunti ya Nairobi wamegawanyika kuhusiana na mkataba wa ushirikiano baina ya kaunti ya Nairobi na serikali kuu, huku baadhi yao wakitishia kumng'atua mamlakani gavana Sakaja. Wale wanaopinga mkataba huo wanasema wamekusanya wenzao watakaosaini, huku wanaounga mkono mkataba huo wakisema vitisho hivyo havina msingi. Ripota wetu Abdiaziz Hashim na taarifa hiyo.
Kimbunga cha siasa kinanukia katika bunge la kaunti ya Nairobi kufuatia kusainiwa kwa mkataba wa ushirikiano baina ya kaunti ya Nairobi na serikali ya kitaifa.
No, ule, ni ule anajisikia.
Mkataba huu wa shilingi bilioni 80 umesababisha migawanyiko baina ya wabunge wa bunge la kaunti hiyo.
There is no impeachment motion and there is no impeachment initiative before this house for the impeachment of the governor.
We need only 42 signatures to ensure that the motion is presented to the county assemblies. We already have 55.
Baadhi ya wabunge hao wanatoa wito wa kung'atuliwa kwa gavana Sakaja, huku wengine wakiunga mkono mkataba huo.
And it does not in any way deny us our role as the oversighting authority. We are going to oversight.
Mwakilishi wadi wa Kileleshwa Robert Alai, ambaye ameukosoa mkataba huo, amesema amekusanya saini za idadi kubwa ya wawakilishi wadi wenzake kumng'atua afisini gavana Sakaja.
I think we had enough numbers, the threshold we have hit, and I think that by next week we'll be able to ensure that we file the motion to impeach the governor of Nairobi.
Baadhi ya wawakilishi wadi wanaunga mkono mkataba huo wakiongozwa na Anthony Kiragu wamesema bado hawajaona hoja yoyote iliyowasilishwa ya kumbandua afisini gavana.
And having been in these corridors long enough, I can tell you sometimes there are no signatures, because impeaching a governor is a procedure, and the procedure, there is also a stipulated procedure of collecting signatures.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa wawakilishi wadi siku ya Jumanne ambapo watakongamana kujadili makubaliano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Abdiaziz Hashim, Darubini.